Je, mke akifariki sheria ya kuzikwa ni upande gani, wa mume au upande wa mke? Huyu ni Yusuf Abdallah Mwamba anasema nipo njiani. Naona hii sijui anaelekea kazini, inawezekana.
Au anarudi nyumbani pengine, au anaingia usiku leo.
Inawezekana anaingia usiku leo.
Anadhani hayo ni mambo ya jadi tu. Kuzikwa sawa na mafundisho ya Islamu. Imesemwa anapokufa mtu azikwe na ikhwanuhu muslimin, ndugu zake Waislamu. Kwa hiyo mumewe ni Muislamu, anaweza kumzika. Wa ndugu zake pia ni Muislamu, anaweza kumzika. Kwa hiyo maiti anapofariki, wenye majukumu ya kumzika ni Waislamu wenzake. Kwa hiyo mambo yetu ya jadi ndio tunaanza kuangalia, wewe ndugu wa kikeni, wewe ndugu wa kiumeni, wewe sijui nani. Haya ni mambo ya kienyeji, wala hayana uhusiano na dini tukufu ya Islamu. Wama mwenye jukumu la kumzika Muislamu yeyote anapofariki ni Muislamu mwenzake. Kwa mambo ya kusema asizikwe, lazima aletwe kwangu, sijui na kadhalika, mtu anatakiwa anapofariki azikwe hapo hapo, yaani kwa maana ya kwamba asichelewe kuzikwa. Miongoni mwa tatu mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hayatakiwi kucheleweshwa, mojawapo ni hili ya kwamba mtu akifa kuzikwa, wachumba wawili wakioana kuoana. Haya ni mambo, na mtu akigundua ukweli kuupokea. Haya ni mambo mawili ambayo hayatakiwi, mambo matatu ambayo hayatakiwi kucheleweshwa. Kwa hiyo haya mambo ya kazi kwa kiumeni, kazi kwa kikeni, jadi za Kizaramo, Kimakonde na Kindengereko, hizi hazina za cha kufanya katika Islam.
Aya, asante.